Lakini wabunge wenzangu niwakumbushe, hapa tunataka mambo ambayo itatuleta sisi wote pamoja.
Mgeni wa heshima wa siku ya leo, The Right Honorable Dr. Moses Masika Wetangula, Spika wa Bunge letu la Kitaifa, mwalimu wangu, kiongozi wangu wa chama na pia rafiki yangu sana, Prime Cabinet Secretary Mheshimiwa Musalia Mudavadi, Gavana wangu Kufwela Kenneth Makelo Lusaka, wenzangu wajumbe, wanasirisia wote, viongozi wa tabaka mbalimbali walioko hapa, hamjambo. Hebu tusikie nduru ya Sirisia. Kwanza kabisa ningependa kusimama hapa na kuleta salamu za watu wa Kanduyi walionipatia heshima kuwa mbunge wao, kwa watu wa Sirisia na pia kwa ndugu yangu na mwalimu wangu, client wangu Mheshimiwa John Waluke. Kile ambacho nataka kusema ni kwamba nyinyi watu wa Sirisia mlichagua ndume. Unajua, ukiwa umechaguliwa na wabunge wote kutoka eneo fulani wakuja wakupatie nafasi ya wewe kuongoza, wewe unatosha ama utoshi? Sasa nawaambia asante sana kwa kumpatia huyu ndume. Ananifundisha vitu vingi sana kwa bunge. Mimi nilikuwa nafundisha yeye sheria, lakini ananifundisha vitu vingi sana kule kwa bunge. Sasa naleta salamu za watu wa Kanduyi na kuwatakia kila laheri mnavyozidi kusonga. Cha pili pia ni kumshukuru yeye kabisa kwa sababu tuna historia mrefu sana na hii Chwele Girls. Nikikuwa mwanafunzi huko Bungoma High School hiyo miaka ya nyuma hiyo hiyo hiyo, tulikuwa tukikuja hapa tukiwindawinda kidogo, tukiimba kwaya, nakumbuka tuliimba kwaya ilikuwa inaitwa Bungo Chwe, tukapigana na vijana wa Kibabii Boys kidogo, lakini Chwele Girls ni shule nzuri. Nataka kumshukuru huyu mjumbe kabisa kufikiria kuwa na hafla hii ya elimu katika shule hii, kwa sababu in future tukitaka kujaribu kuangalia shule gani ya wasichana tunataka kufanya kuwa National Girls School, nafikiri Chwele Girls itafaulu kuwa hapo. Cha tatu ni kuwaomba nyinyi wananchi mtuangalie vile tunavyokaa hapa. Sisi tumekuja hapa kama wajumbe na wageni wote chini ya hawa viongozi wetu wawili. Na huwa wanasema kwamba mkoa wa Magharibi ama sehemu ya Magharibi ikikohoa, sehemu zingine zinashika homa. Kile nataka kuwaomba wananchi muweze kuunga viongozi hawa na sisi ambao tumetuchagua, umetupatia nafasi, tuweze kuwatumikia ili tuweze kuleta maendeleo sehemu hii, na tuhakikishe ya kwamba idadi zetu zina count katika siasa ya Kenya hii. Kile nataka kuomba viongozi wetu ambao wako hapa wametuonyesha njia, sisi tutasimama pamoja. Lakini kila wakati mkoa huu unavyosimama pamoja, huwa inachagua viongozi wa kitaifa ambao wanaweza kuongoza nchi hii. Sasa naomba watuombee, wakisema left, sisi tutaenda left. Wakisema right, tutaenda right. Sisi tutabeba briefcase, tuwaunge hawa viongozi, watuonyeshe njia ili sisi nasi idadi yetu iweze kucount katika nchi hii. Leo ilikuwa ni siku ya kutoa pesa. Mimi nimekuja hapa kusindikiza ndugu yangu Waluke na shilingi 100,000. Pia huwa natembea na marafiki wangu wengine ambao hawako hapa. Ningependa kuleta salamu za marafiki yangu mjumbe wa Webuye East, the only mzungu, Honorable Pepela, yuko nje kwa shughuli za kikazi. Amenituma hapa nisindikize Mheshimiwa Waluke na shilingi 50,000. Pia nimepigiwa simu na rafiki yangu mzuri sana, Senator Fresh David Wafula Wakoli, ako kule mbali Turkana kwa shughuli za bunge la seneti. Amenituma hapa Mheshimiwa Waluke nikusindikize na shilingi 50,000. Lakini amesema sisi wote tusimame pamoja, tupige kukende ngalumelela.
Ili watu wengine pia watuheshimu. Asanteni sana na mbarikiwe.
Asante, tumpigie Mheshimiwa Makali makofi.